Ukiona AHOUA kaondoka dirisha hili basi Chama kaja.
Mwarabu, tumeona michuano ya Mapinduzi ikiendelea. Simba wanahusishwa kumrudisha Chama, lakini pia na baadhi ya wachezaji ambao wapo kwenye trial. Unabarikiwa sana na huu mtindo wa Simba kuchukua wachezaji katika majaribio katika michuano ya Mapinduzi.
Siupendezi nao kwa sababu sisi tayari ni wakubwa, lakini nafikiri Simba kile alichokifanya kuna sababu. Sitaki kuingia sana kujua kwa sababu sababu sijajua, ila nafikiri umemwona huyu Chama. Huyu Chama msimu huu tu, acha msimu wa jana, mwaka jana. Huu tu. Yani nusu msimu huu. Na mimi angekuwa Simba pale angemaliza na namba kubwa mpaka sasa hivi. Chama wakati yuko Simba msimu wake wa mwisho alizungukwa na watu wengi ambao kidogo umri nao umeenda. Kufanya pressing ilikuwa tatizo, watu wengi. Lakini umeona Simba sasa hivi ina vijana wengi ambao wana nguvu, ina mastriker ambao hatari. Pembeni una Mpanzu, pembeni una Morris, chini hapa una Kagoma, chini hapa una Kante, juu una Soa. Ukimtia Chama namba 10 pale, analainisha kila kitu.
Burudani.
Kila kitu analainisha.
Kwa upande wako unaona kwamba ni wakati sahihi kurejea nyumbani?
Wanasema uzee wa Simba si ujana wa fisi. Yaani Simba mzee akiwa pale wewe upiti hata kama hana meno, lakini fisi ukimwona pale unapita. Si imani, sijakuhakikishia kama Chama anarudi.
Yatishi.
Lakini kwangu mimi Chama aliyoyafanya Tanzania na Simba bado nitaendelea kumheshimu. Sijawahi hata siku moja kumsema vibaya. Sijawahi hata siku moja. Naheshimu alichokifanya. Chama ndo alituvusha sisi mechi na Nkane. Chama sisi ndo alitupeleka robo finali kwa muda mrefu tukakanyaga mechi na FC Vita. Umeelewa? Na mheshimu sana. Chama amemaliza na assist kubwa mara nyingi sana. Amemaliza na namba nyingi sana. Haijalishi maneno ya hapa na pale, kila mtu unajua hii ni kazi yao, kila mtu anatafuta ugali wake. Kwa hiyo mimi namheshimu sana. Na yote hayo unayoona kwa sababu AHOUA amebakisha miezi 6. Kuongeza mkataba AHOUA kwake imekuwa ngumu. Kuonekana kuna mazungumzo yanaendelea kwa sababu AHOUA tayari anaona kama nimeshapoteza namba pale Simba. Kwa hiyo anaangalia Simba hawezi kukubali AHOUA aondoke bure. Kama unaweza kumtoa AHOUA basi niamini. Ukiona AHOUA kaondoka dirisha hili basi Chama kaja.
Okay. Tumeona katika michuano ya Mapinduzi kuna kijana pale yupo Msimbazi, Mwangosi.
Kiongozi.
Unamwona anaweza kaongeza kitu ndani ya kikosi cha Simba?
Mpeni muda, msimpe pressure kwanza. Mpeni muda acheze. Sio mechi yake kwanza, mpeni muda kwanza, mwacheni mechi mbili tatu acheze, tutamwangalia vizuri kwa sababu siku ya kwanza mchezaji anaweza akamka vibaya akamka vizuri. Akafanya vizuri au akafanya vibaya, timu kubwa ina pressure nyingi.
Afu timu kubwa.
Unajua ukizungumzia Simba unaizungumzia dude kubwa, ujue babu. Timu kubwa yani ukiingia huonekani, yani kama katikati ya bahari. Kwa hiyo tumpe muda tuone, lakini mwisho wa siku nafikiri wachezaji watarejea, kikosi kitarejea. Ile kombe tunalitaka sisi.
Bwana, usajili uliopita nikwambie unitajie timu ambayo ilifeli usajili kabisa ni timu gani?
Kati ya timu gani?
Kati ya timu zote za ligi kuu ambao unaona wewe ilifeli usajili ni timu gani?
Bwana wewe. Bwana wewe. Usinigombanishe na watu hivi.
Timu gani ambayo ilifeli usajili?
Mimi siwezi kusema ilifeli, inategemea na bajeti yao. Mchezaji anasajiliwa kupitia bajeti yao, yaani kama bajeti yako 10,000, mimi bajeti yangu 1,000, mimi nitatafuta wachezaji 1,000, siwezi kusema nimefeli ndo wachezaji wangu wale niliowapata. Lakini kama wewe bajeti yako 10,000 utapata wachezaji wako wazuri wa 10,000. Lakini kama mimi bajeti yangu ya buku,
Kwa maana yake mtu ambaye alifanya usajili na afu sasa hivi anatoa usajili ule ule aliosajili, maana yake bajeti yake ilikuwa ndogo kuona wachezaji wazuri.
Unataka kwenda huko, unapotaka kunipeleka mimi siendi huko. Unapotaka kwenda huko kunipeleka wewe, kaambie mimi unapotaka kunipeleka wewe siendi. Uelewa?
Mimi sinakwambia sasa sisi watu wa mpira.
Wewe tunazungumzia wale wachezaji waliogoma kuondoka mpaka wape stake zao. Yaani usinipeleke kwa mkopo. Kama unitaki niache, nikatafuta timu nipe changu.
Acha masiala.
Si ndio unatafuta kusema wachezaji hao?
Kumbe wapo wa watu.
Si ndio hao wawili hao waliogoma kuondoka kupelekwa kwa mkopo?
Ni Balakonte.
Mimi sijui huko, usinipeleke huko. Huko usinipeleke.
Mimi tumekuuliza usajili tumefanya, si ndio? Alafu na kipindi cha dirisha dogo tena wale wale waliowasajili unawatoa. Maanake ulifeli au ligi imeshindwa kuzoea?
Bwana unaweza ukashangaa. Unajua bwana, saa nyingine bwana, ngoja nikwambie kitu. Usajili, wengi anakuambia usajili ni kamari. Unaweza ukamsajili mchezaji mkubwa alipotoka na asifanye vizuri kwenye timu yako. Unaweza kumsajili mchezaji mkubwa na asifanye vizuri, yani kwamba akaja pale akakutana labda moja
Wewe unautafuta utetezi sana. Okay, ngoja ngoja ngoja.
Okay.
Biashara ya Dar es Salaam Young African na Singida Black Stars kwa upande wako wewe na kwa afya ya ligi yetu ya mpira wa miguu Tanzania, wewe inakubaliki?
Unajua ukizungumzia sasa unazungumzia mtoto wa baba mdogo na baba mkubwa.
Azuma kwambia sasa kwa manufaa ya football kwa sababu inasemekana nilizosikia sikia kwamba hata mkurugenzi wa ufundi wa Black Stars Miguel Gamondi ambaye alikuwa kocha, maana sasa hivi kocha msaidizi ndo kwa kocha mkuu sasa baada ya Miguel Gamondi kupewa nafasi huku sasa national team.
Gamondi kupewa nafasi kule Stars.
Alishangazwa sana kuona Marouf Tchakei, Damaro wanakwenda Dar es Salaam Young African.
Na ninavyomjua mimi Gamondi alivyokuwa kiburi, kama angekuwepo pale ameona wachezaji wanaondoka, either wamalizane msimu, nusu msimu hapa hapa au msimu unaokuja aondoke.
Baba kiburi kweli.